What's up? It's Leila. Ushanzoea kuniona kwenye break, achana na hayo. Leo nimemwita Billnass kwa ajili ya interview, lakini ambacho hafahamu ni kwamba sina interview kwa sababu nimeshaishiwa maswali. Niko na ndugu yangu Wang Li, wanamuita Wang Li lakini jina lake la kweli ni Ishaq. Wang Li ata act kama shabiki namba moja wa Billnass. Kwa atafika pale ataanza, unajua zile tupige picha, umependeza, baba shati la wapi, nini na nini, yani vitu kama hivyo. Alafu Billnass atakuwa pale hana fahamu kwamba ile kamera iliyoko mbele yake inamrekodi. Ila kikubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kwamba nimekuja kumkabidhi cheti chake cha kusajiliwa Tigo Fiesta 2018. Are you ready? Hebu tukaone.
Yo yo, it's Billnass aka Bill Nenga Zadi TCRA, bingwa kuzima simfeki ngane au sio, Zadi Mafioso aka Kibao. Mimi kama mimi experience yangu kwa Fiesta, kwanza Fiesta najua kama tamasha kubwa, kama sikukuu, kwa sababu limedumu kwa miaka mingi na limekuwa likifanya vizuri na limekuwa likiamsha hisia za watu wengi wapenda burudani. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wa burudani, hata kabla da tuna set tuna shoot,
Samahani. Vipi brother? Kama gani? Fresh. Anaweza sio tatizo, mimi kuna mbaya kwa.
lakini tuna shoot, ungesubiri tumalize ama
Sikasha stop ile bro.
hapo fresh kama fresh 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 kabisa hapo.
Vipi? Kama harakati. Nenga. Fresh harakati. Bana, mimi shabiki wako juu ya leo nikaona kama kupita hivi hivi itakuwa ukamu, ndio maana nikaja kukupa.
Mimi nashukuru, au sio?
Au sio? Sasa kuna vingi, shabiki sio lazima tu mtu akusalimia kupetana cha.
Basi ngoja tumalizie hili zoezi.
Huyo ataendelea kwani muda si upo, mimi nina safari ndefu bro.
Ujue ule betri yake inajaa, ujue anapokuwa shoot.
Hamna rahisi sasa, kwani kitu gani kwani? Mimi ndio maana nikaja nikaomba nice. Mimi hapo sikujua kama samahani kwanza.
Hamna noma.
Samahani ila zote sababu au sio?
Ongea.
Mimi nilikuwa naomba vitu kibao kama picha nini, najua hizo ndio kumbukumbu zetu.
Hapo apige picha.
Fresh. Au sio?
Fresh, unaruhusiwa hata kupiga picha.
Wewe simu yako si kamera fresh.
Simu yangu imezima charge na simu ndogo.
Sasa hapo ungeshika hata kamera nini, unajua vitu.
Piga tu bwana. Hata tena mambo ya kushikishana simu.
Hamna bro bana.
Sio picha umepata mshikaji wangu tena na simu tena. Hapo si poa, au sio?
Hamna sasa, unajua sikia haya majukumu bro, wewe msanii unajua.
Nitashika simu za watu wangapi? Sio poa.
Mimi basi mmoja tu kama shabiki wako.
Si tumpige selfie mshikaji wangu.
Mimi ndo maana nikaa nakuomba hizo brace baba yangu. Hata ukishika simu yangu na nini unajua.
Kweli Uko poa.
Ya huyo nafasi yangu.
Piga picha, piga.
Moja ya interview.
Au mpe mtu akupige, mpe mtu akupige basi.
Au sio?
Mpe mtu akupige.
Sister naomba nisaidie, sister naomba uje nipige picha. Hiyo watu hawajaamini kani kuna Billnass tu hata kofia babu, kwa hivyo babu.
Bwana picha zote hizo tena na kofia, nywele zangu ziko rafu bwana.
Hamna. So sasa ziko rafu.
Watu nani asionijua?
Mimi siamini Nenga ulipotoka rafiki yangu uje hivyo rafiki yangu. Mimi nataka nikiweka tag yangu pale Instagram mtu anajua mimi nimepiga picha na.
Kweli nywele ziko rafu. Angalia na mimi nimepost picha leo nimevaa hivi hivi na kofia hii.
Hamna wala. Sio kitu rahisi, mimi siamini.
Anaonekana.
Hivi hivi Nenga wao unaniua rafiki yangu.
Kweli. Kweli mtu akiona anajua.
Sio rahisi. Mimi naamini sio rahisi.
Mtu akiona anajua.
Fanya hivyo nakuomba basi mimi.
Anajua mtu. Ngoja nikugeuze kofia nyuma, apige na kofia nyuma.
Au sio? Mimi nitaka utoe kabisa sasa bro.
Haya mwana. Kabisa.
Yeah, nipo mitaa yangu leo nimekutana na mwanangu Nenga, au sio?
Nenga hiyo.
Billnass, Billnass. Nakumbuka ya kitambo fulani hivi kuna ngoma yako moja ile unasema cause najuta kwa nini sijai kukujua kabla, kanipa nafasi ya pili sijai kugundua labda.
Dem gani inaitwa hiyo? Au sio?
Au sio? Sasa ndo uamini kama mimi mwenyewe mtu wa harakati.
Respect.
Alafu sasa hii nafasi nilikuwa naitafuta kitambo sana. Mimi sikutaka mambo mengi. Kama hivi tu napiga picha nini unajua? Hizi bahati.
Utanitagi utaongea mengi.
Au sio?
Ngoja malizie muuni na kazi yake.
Sawa brother.
Malizie.
Da.
Ngoja malizie basi. Wewe unaweza kusubiria.
Bado ujue mimi sijaaminia kabisa, bado sijaaminia.
Malizia bwana Sadiki, wanataka tufanye interview bwana.
Hamna bwana.
Ngoja malizie, subiri pale basi. Subiri pale, mimi si nipo, wewe subiri, ngoja malizie.
Au sio? Mimi naona kama kipengele ujue sasa eh.
Malizia. Sadiki malizia bwana interview. Unajua huyu ana beti zinawaka pale. Ngoja malizie interview, beti zinawaka.
Unaweza nikakata hapa nini?
Kaa pale. Sasa huku si set ya kamera.
Hii fursa ujue mnacheka mnaona kama kitu cha utani, hii fursa.
Kaa pale basi tupige. Hawa cheki. Kaa pale tupige interview sisi. Sadiki unataka kushoot nini?
Sikia basi mimi nakaa hapa. Brother, unaweza ukamzoom nini? Au nitakuwa naharibu?
Maliza naye tunaelekeza naendelea na shughuli.
Awe sema, maana mchizi anaona kama mimi namzingua. Naweza nikakaa hapa nini ukafahamu.
Yaani kikubwa nini labda? Kikubwa nini?
Yaani kikubwa tu niuze sura tu, mradi na mimi nionekane. Nimeonana na Billnass. Ndio shida yangu, yaani vingine unajua.
Sasa si una video na kila kitu.
Video sota, yaani mimi ni kwa unajua
Yaani hata ukikaa hapo tunaweza kwenda kuedit tukawa tumekutoa.
fresh bora iwe hivyo, lakini mimi naamini, yaani bora iwe hivyo. Au brother unakunja.
Yule mwenyewe ndo anaoshoot. Wewe Sadiki una
Wewe unakunja. Basi yani nakaa hapa, tunakaa hapa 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 nenga au kuna ubaya? Hii fursa mzee, kama nakaa hapa tu kuna tatizo gani?
Ngoja basi tumalize kazi yetu mwanangu. Wewe utapiga yani interview fresh.
Hiyo sio sababu, mimi bado sijaaminia bwana. Brother, toa basi kauli yako au inashindikana? Ah?
Yule hawezi kushuti hivyo. Hili ni tangazo la Fiesta, huwezi kutokea kwenye tangazo la Fiesta. Ni tangazo anashuti.
Ah, kwa ni tayari fresh usha nani ushatokea.
Yeah.
Afu hizi zote hizi tunajua harakati tu. Mimi mwenyewe kwani mimi nilitegemea kama nitakukuta au nitakukuta.
Ngoja basi tumalize tushuti. So, umetaka picha tumepiga, umetaka video tumeshuti. Da. Niachie basi nifanye kazi yangu.
Basi fresh. Kwa nikae maeneo gani sasa?
Wewe tukaa, yani usikae karibu na kamera, yani acha hii wide angle. Unaweza kukaa nyuma kule, unaweza kukaa huku.
Kama huku.
Sasa huku sehemu ya kamera hii lote angle hii.
Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Labda nizikwe, labda nizikwe, labda nizikwe.
Kama nilivyosema kuwa leo nipo na Billnass. Billnass ametupa experience ya Tigo Fiesta alizopitia and what do you expect ambacho kitakuwa cha tofauti mwaka huu?
Ndio. Fiesta imekuwa ikiimarika kila mwaka inavyozidi kwenda. So kwa sababu ni 2018 na imekuja na vitu vingi, umeona kulikuwa na boot camp na vitu vingine, so package yake haiwezi kufanana na nyuma. Lakini pia kuna new talents, kuna watu ambao mimi sijawahi kukutana nao kiukaribu, so unaweza kuona kwa sisi kuna kitu cha kujifunza kwa kila mtu, kupitia kila mtu. So mimi huwa napenda kujumuika na watu ambao wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mjumuiko wa mwaka huu labda unakuwa ni tofauti na wa mwaka jana. Kienda.
Leo umekuja kwenye interview, labda ulitegemea ni nini? Labda nimekuitia.
Yes, sikuwa nategemea kitu chochote.
Lakini ushakutana na Isaka.
Isaka. Ni mwana.
Ushakutana na Isaka? Huyu.
Huyu? Hapana. Nifikiri unazungumzia kuna Isaka nishakutana naye.
Huyu hujawahi kutana naye?
Huyu sijawahi kutana naye.
Huyu anaitwa Isaac. Isaac mzigo wake Billnass kwa.
Simu basi shabiki yako mkao. Bana na mzigo wako bibi.
Bana. Umetisha.
Ruksa nimkabidhi?
Nipe nimpe. Sasa ukwepo bootcamp, basi tukasema tutafute namna tofauti ya kukuletea wewe kitambulisho chako.
Ndio. Nashukuru sana.
Naona Isaac pale amekutibua sana.
So haikuwa mbaya, lakini sisi tunapenda mashabiki zetu, ila saa zingine inakata. So, yeah.
Basi kama ulikuwa ufahamu, mimi ni waziri wa stars wa kesho. Wewe tayari ni star, lakini nimepewa nini uwezo, yani ile jukumu la kukuletea cheti chako cha usajili kwa sababu kwa hujakipata.
Yeah. Ndio. Ndio. Sijakipata.
Yeah, na kiapo inabidi ukifanye leo. Isaac umemzingua Billnass wewe.
Kweli kabisa. Sio mbaya, nimefurahi pia.
Okay?
Mimi
Cheti chako.
Yeah.
nilitegemea Billnass hata alipige ngumi ile kichwa.
Yeah. Yeah, hapana. Mimi sio mkorofi.
So what you gonna do hapa ni kwamba utakishikilia cheti hivi kwenye kamera.
Cheti changu cha tatu hiki kitakuwepo nyumbani yako.
Umeona eh?
Naenda kuongezea pale.
Na mavazi
Alafu mkono mwingine utasoma haya maneno.
Consecutive ya vibe kama zote.
Mimi Billnass, tupe kiapo chako.
Sawa. Sawa.
Usajili usio wa kitoto.
Kabisa kabisa. Mimi kama Billnass, Nenga Mafioso, kwa mamlaka nilopewa na Jamhuri ya Tigo Fiesta, ninaapa kuleta vibe kama lote kwa kila mpenda burudani nchini Tanzania kwa akili zangu zote na moyo wangu wote. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Eh? Ala.